Kwa hivyo hebu tuweke sawa katika jambo hili la kupiga kura, ili ule wakati wa Oktoba watu wakifika, maana imebakia masiku machache, basi iwe kama ni kutiki ni kutiki, watu watambue kama katika Uislamu jambo hili limezungumziwaje.
Mm.
Karibu sana Sheikh.
Kupiga kura katika sheria yetu ya dini ya Kiislamu ni jambo ambalo halina shaka ndani yake. Kumchagua kiongozi ambaye ni mzuri atakayekuja kuongoza watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man dalla ala khairi, mwenye kujulisha katika jambo zuri ni kama vile alofanya, na kinyume chake. Kwa hivyo
Kwa maana na kinyume chake yule ambaye atajulisha pia katika shari, maanake pia naye kama kana kwamba kafanya ndio kinyume chake.
na kinyume chake kama vile kafanya tu
Unafahamu? Napenda kufafanua hivi ili mtazamaji aweze kuelewa.
Hakikatan. Kwa hivyo suala la kupiga kura ni jambo ambalo kwamba linasaidia kumchagua kiongozi aliyokuwa mzuri.
Naam.
Lakini tukiacha kupiga kura pia inakuwa ni msaada wa kumchagua kiongozi aliyokuwa mbaya. Kwa hivyo, lakini tunapojitokeza tukaenda kumpigia kura kiongozi aliyokuwa mzuri, tunakuwa tumesaidia katika wema, kwa sababu ataleta mambo mazuri katika ulimwengu, ataleta maslahi makubwa katika jamii, jamii itaweza kutengenezekewa.
Asante sana. Naam.
Lakini tukiacha akichaguliwa kiongozi mbaya, huenda tena baadaye tukaja tukajuta. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama ja'ala alaikum fid dini min haraj.
Haraj.
Mwenyezi Mungu hajaweka tabu katika dini, hajaweka ugumu kwamba sasa dini yetu sasa ifikie hatua sasa hata kumchagua mtu sahihi wazuiliwa ili akachaguliwe mtu mbaya.
Mbaya.
Hapana. Lakini halikadhalika ni kwamba tutakapoacha kumchagua kiongozi aliyekuwa sahihi, ni kwamba atachaguliwa kiongozi aliyekuwa mbaya, na akishachaguliwa kiongozi mbaya ambaye hastahiki kuwa kiongozi, tayari tukingojeze kiama. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, likitegemezwa jambo, likipelekwa jambo kwa mtu ambaye kwamba si ahli, si mtu sahihi wa jambo lile, basi kingojezeni kiama. Sasa tutakapoacha kumchagua kiongozi sahihi, tukasema kupiga kura bana haifai, si ndio? Kupiga kura haifai, akachaguliwa kiongozi aliyokuwa mbaya, basi tutakuwa tumesaidia ubaya, lakini pia hizo ni dalili za kiama. Tujue kwamba kiama kiko karibu sana. Na tukielezwa jambo hilo ni kwamba ni vibaya sana sana sana, jambo ambalo kwamba lilikuwa apewe msomi akaachiwa mtu ambaye si msomi, mjinga.
Si msomi akapewa mjinga.
Tayari tuko kwenye hatari kubwa sana. Lakini mtu anaweza kuambia, kwani mtume alipiga kura? Tunamueleza kwamba katika usuli fiqh kuna kitu kinaitwa nini? Kinaitwa atarku. Atarku ni kitu ambacho kwamba kinafanana na mubahu. Jambo aliloliacha mtume kama lina maslahi na sisi, kwetu sisi jambo lile haliwi ni haramu. Si tunaelewana vizuri?
Naam, naam, tayeb.
Jambo lile litakuwa jambo lile ni mubahu, ukilifanya hupati thawabu wala dhambi, na ukiliacha hupati thawabu wala dhambi.
Isipokuwa utakaponuia kwamba nalifanya jambo hili, naenda kupiga kura ili tumpate kiongozi aliyekuwa sahihi, atuongoze vilivyokuwa sawa, basi utapata thawabu pengine katika kupiga kwako kura.
Mm. Subhanallah.
Kwa sababu wanachuoni wa usuli al-fiqh wasema at-tarku laysa bidalili, kuacha sio nini? Sio dalili ya uharamu, isipokuwa mpaka ije dalili ya nini?
Si dalili ya uharamu. Ya uharamu.
Ya kuharamishwa kile kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma amartukum fa'atu wa ma nahaitukum fantahu an, kile ambacho kwamba nimekuamrisheni kiendeeni kiasi muwezacho, lakini kile nilichokukatazeni kiacheni. Lakini wa maqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma taraktuhu fatrukuhu, kile nilichokiacha mimi kiacheni. Maneno hayo yapo? Hayapo. Kwa maana kumchagua kiongozi aliyekuwa sahihi ni jambo ambalo kwamba linatakikana. Na hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kunachaguliwa viongozi sahihi.
Naam. Naam.
Ule uchaguzi tu unatofautiana kulingamana na zile kwamba watu wenyewe wanaishi vipi, lakini hata wao pia walikuwa wakichagua viongozi waliokuwa sahihi. Kwa hivyo kumchagua kiongozi si jambo ambalo kwamba ni baya, bali ni jambo ambalo kwamba ni zuri katika dalili ambazo kwamba tumezitoa. Lakini pia kuna kaida ya kiusuli inasema hivi: darul mafasidi muqaddamun ala jalbil maswalihi. Kaida hii nzuri sana, watu waifuatilie, wataona faida zake.
Mm.
Asema kuondosha madhara kunatangulizwa kuliko hata kuleta maendeleo. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa sababu saa nyingine mwingine anakuambia vyovyote itakavyokuwa bana we, lakini bora nipate maendeleo.
Mm. Mm.
Sio hivyo. Darul mafasidi muqaddamun ala jalbil maswalihi, kuondosha madhara huku kunatangulizwa juu ya kuleta maendeleo. Tutapata kiongozi mbaya atakayeleta vurugu katika nchi hii kwa sababu ya kuacha kupiga kura. Wale watu wabaya wakienda kupiga kura watamchagua yule kiongozi wao mbaya.
Mm.
Lakini tukipiga kura tutakuwa tumesaidia kupata kiongozi aliyokuwa sahihi, mzuri, atakayeleta amani, atakayeleta na maendeleo hapa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kadhalika tutakuwa tumesaidia kuondosha madhara. Manake laiti atapita, tutaacha kupiga kura, akapiga wale watu wabaya, akamchagua mtu wao mbaya, sio tumeelewana, akaleta yale madhara, basi tutakuwa tumesaidia kuleta madhara.
Mm. Mm.
Lakini tukipiga kura tutakuwa tumeondosha yale madhara. Kwa hivyo tupigeni kura ili tumpate kiongozi aliyekuwa sahihi, kiongozi ambaye kwamba atatuletea maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, lakini kadhalika atakayetuletea amani katika nchi yetu ya Tanzania.
Mm.
Nikuachie kidogo Alhabibi, kama una vya kuongezea ongezea hapo uweze kuongezea.
Naam. Mambo ni mengi shekhe, mambo ni mengi sana katika swala hili ambalo tunaliendea mbele.
Mm. Mm.
Huenda wengine walikuwa hawafahamu, maana mwingine anasema mimi siwezi kupiga kura bwana, kwa sababu kupiga kura jambo gani halikufanywa hilo na Mtume, haramu na nini.
Ndio. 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 Mm.
Lakini kumbe kwa namna moja ama nyingine, mimi shekhe, tangu tumeanza kufanya hichi kipindi leo katika siku ambayo umetumia fasaha ya hali ya juu ni leo.
Ndio. Naam. Naam.
Yaani leo nimependa sana yani fasaha uliyotumia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah. Naam.
Yaani imenifanya, imenisisimua.
Mm. Ni kweli.